Nuru ikuangazie. Hakuna kutekwa. Sisi ni mateka wa Yesu Kristo. Waliokuteka watatekwa wao, watatekwa wao, na kuondoa kwenye mateka, na kuondoa kwenye mateka uliotekwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanawinda, usijifikirie watu hawakuwindi. Weza katika jina la Yesu Kristo. Hata wewe mwenyewe usije kufikiria kuna watu hawakuwindi, wanakutamania maisha yako yaharibike. Hawataweza, hawataweza, hawataweza. Kila aliyetaka kufanya mateka watatekwa wao katika jina la Yesu. Pokea afya katika jina la Yesu Kristo. Pokea afya, pokea afya. Uwe na afya njema. Kwa Bwana amesema atakurudishia afya. Kunawezekana ulikuwa una afya, wazazi wako walikuwa na afya nzuri, wewe ulikuwa unatembea hauna afya, na kutangazia afya. Pokea afya. Kuna afya na kurudia kama ngurumo ya upako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Mpaka hii kila jeraha lililokuwa ndani yako na kutangazia uponye, upone, upone, upone. Umeumizwa, umeumizwa ndani ya moyo wako, na kutangazia kupona, kupona, kupona. Na achilia mamlaka hii ikafanye kazi kubwa ndani yako ya uponyaji mkamilifu ndani yako. Umeumizwa sana mpaka sometimes ukajiona wewe si kitu, si chochote, ukajiona ni heri ufe. Sasa nakwambia hakuna kufa, hakuna kufa. Utasimulia matendo makuu ya Mungu, bali utaishi. Natangaza kuponywa majeraha yote. Kuna pona katika jina la Yesu Kristo. Kama ishivyo Mungu wa Jodevi, pona katika jina la Yesu. Sasa uanze kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Kunawezekana wamekutupa, wamekutupa kabisa, wamekutupa na wamesema huyu mtu tusije kumuona kabisa. Kwa upako huu na kurudisha, narudisha kazi yako, narudisha huduma ulionayo, narudisha kipawa ulichonacho, na kirudisha ndani yako. Sasa kianze kuoperate katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kile ulichonyang'anywa natangaza kurudishiwa, natangaza kurudishiwa kwa kutembea na mamlaka hii, ukarudishiwe, ukarudishiwe. Sasa uende ukafanye yaliyo makuu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Pigie Yesu makofi.